Serikali imeanza mchakato wa kutunga sera kwa ajili ya kampuni changa ili kujenga mazingira mazuri ya ukuaji wa bunifu za watu na kuzilea hadi kuwa kampuni kubwa. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nape Nnauye, alipotembelea kituo atamizi cha kimataifa cha kukuza wabunifu Korea na kujionea shughuli za kituo hicho. Akiwa miongoni mwa mawaziri walioambatana na Rais Samia Suluhu Hassan kwenye ziara yake nchini Korea Kusini. Akizungumzia ziara hiyo, Nape amesisitiza kuwa serikali imejipanga kuwekeza kwenye rasilimali watu, hasa vijana, kwa kuwa tafiti zinaonyesha kwamba Afrika ndiyo bara litakalokuwa na vijana wengi duniani ukilinganisha na mabara mengine. Hivyo ni muhimu kuwekeza kwa vijana ili wanufaike na fursa hiyo kama nguvu kazi.
Kama sehemu ya ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tuliambatana na wabunifu kutoka Tanzania kwa ajili ya kuja kujifunza kwa wenzetu wa Korea namna ambavyo wanafanya kuwekeza kwenye ubunifu na matokeo ya uwekezaji huo. Kwa hiyo ziara yetu hapa leo ilikuwa ni kuangalia hii center ambayo ndio Silicon Valley ya Korea, jinsi ambavyo wamekuwa wakisaidia kuwasaidia wabunifu katika nchi yao, lakini pia na wabunifu katika dunia kuja kutumia facility walionayo. Sisi kama nchi, lengo letu ni kutumia TEHAMA kufanya mapinduzi makubwa ya namna ambavyo huduma mbalimbali katika nchi yetu zinatolewa, kuanzia kwenye afya, kwenye elimu, kwenye kilimo, kwenye mambo ya fedha na kadhalika. Kwa hiyo ziara yetu hapa ilikuwa ni kujifunza, lakini wenzetu wa Korea wamekubaliana na sisi na wametoa fedha za awali ambazo tutazitumia kufanya feasibility study pale nyumbani ya ujenzi wa chuo kikubwa cha TEHAMA pale Dodoma. Na mtakumbuka kwenye bajeti iliyopita tumetangaza ujenzi wa chuo hicho utaanza. Kwa hiyo feasibility study itakamilika mwezi huu wa 6, na baada ya kukamilika tutaanza sasa kazi ya ujenzi wa hicho chuo ambacho kitakuwa ni chuo kitafanya kazi ambazo baadhi yake zinafanywa na hichi kituo. Kwa hiyo hawa ni wenzetu, na ziara hii ni kusimenti hayo ambayo tumekubaliana ili tuweze kuwekeza kwenye human capital ya TEHAMA.
Mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Kampuni Changa, Zahoro Muhaji, amesema wamejifunza mengi kutoka Korea Kusini, ikiwemo namna serikali yao inavyowasaidia katika kuendeleza bunifu zao. Lakini pia amezungumzia changamoto wanazokabiliana nazo wabunifu wadogo nchini Tanzania.
Changamoto kubwa ambazo zina face startup za Tanzania, kuna mambo makuu matatu. Kwanza kuna changamoto za mifumo ya kisera, sheria na kanuni. Kwa sababu hili ni jambo jipya na mifumo yetu ya kisera, sheria na kanuni haijawa tayari au tuseme haijaandaliwa kusupport namna hizi za biashara. Lakini pia kuna changamoto ya mitaji fedha, na pia kuna changamoto ya ujuzi. Na hayo mambo matatu tunadhani yakitatuliwa inaweza kusogeza ecosystem yetu zaidi, na ndio maana tumekuwa tukiengage na serikali ya Tanzania kuona namna gani tunatengeneza sera ya startup rasmi nchini, kwa sababu nchi nyingi za Afrika zimeshatengeneza mpaka sheria za kusaidia startups. Lakini pia kuongeza ujuzi na mahala mazuri, mazingira mazuri ya startup kufanyia biashara zao. Ndio maana tumekuja kuona center kama hii ambayo tunadhani kitu kama hichi kikitokea kikajengwa Tanzania, kitasaidia sana kwenye kukuza na kusaidia vijana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Chama cha Kampuni Changa za Zanzibar, Ikra Ramazan Soraga, amesema wamefurahi kujifunza kutoka Korea, kwani wamepiga hatua kubwa katika kulea bunifu za watu wao.
Na kama tulivyojua leo hapa tupo Korea, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumepata fursa ya kuja kujionea duniani mambo ambayo yanaendelea, na tumeona kituo kikubwa ambacho kinalea ubunifu, na tumeona ni nini ambacho na sisi labda kwa upande wetu sisi kinaweza kikaja kusaidia. Kwa upande wa Zanzibar zimekuwa kwa juhudi mbalimbali za kuvutia wawekezaji, na tayari kuna mazungumzo ya hata kwenda kwenye masuala ya sera ili tuweze kutengeneza mazingira rafiki na mazingira wezeshi kwa ajili ya kulea ubunifu.
Janet Johnson, Mlimani TV, Elimu Kwanza.